Leo tuko kwenye usiku mzuri sana. Marioo leo anapewa plug yake ya kufikisha streams milioni 100 Audiomack. Kwa hapa Tanzania anakuwa msanii wa tatu. Hello.
Mambo vipi?
You good?
Kama kawaida ndugu yangu.
Ah, vyeni ni vizuri.
Noma.
Hivi ndo vile vya bei uliokuwa umeizungumzia.
Sio.
Hivi ndio vya kupima Marioo?
One of them. Yeah.
Viatu vya kupima eh?
Yeah.
Unapimaje hapo?
Gharama kweli kweli.
Vinapimika.
Aye. Hongera sana bana, siku yako nzuri leo unakabidhiwa plug.
Nashukuru.
Wewe ndo msanii wa kwanza Tanzania.
Nashukuru, asante sana.
How do you feel, man?
Najisikia faraja sana na inanipa nguvu kuendelea kupush na inanipa moyo wa kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Vije vitu vingi vizuri.
Oh yeah?
Yes.
Wanakuambia mara ya kwanza kwamba sisi tunakuja kukuletea plug na tunataka ufanye show yako hapo, wote tuwepo hapo. Ilikuwaje kwako Marioo?
Mara kwanza yes, walitafuta management wakaniambia bwana, tunafurahi namna Marioo anavyofanya mauzo kwenye platform yetu. So tuna kitu special kwa ajili yake ambacho ndio hiko. So tunataka tuje tumletee. Kwa hiyo walipenda pia show yangu ya mwisho niliyofanya. Kwa hiyo wakasema huna show yoyote hapo ili tukija at least kidogo kuna kitu fulani na nini.
The Godson yeah.
So ikabidi tuandae kitu kidogo kwa sababu yao na nyinyi pia washikaji zetu.
Oh yeah.
Yes.
Na hiyo ilikuwa ni lini?
Hiyo ilikuwa kama siku ya tatu. No, kuhusu hii hapa.
Oh, yeah.
Hii muda mrefu kama toka mwaka uanze. Toka mwaka uanze, so wakawa na plan tu wameweka ratiba zao sawa sawa ili waweze kufika, kwa sababu hawakutaka tu waitume ifike, wametaka na wenyewe waje kwa sababu naamini wana mpango mzuri pia na Tanzania. Kuna
Oh yeah.
Marioo, streams milioni 100, msanii wa tatu, spidi yako ni kubwa sana.
kitu wanataka kufanya. Naam.
Juzi before ya album ilikuwa ni 96.
Nashukuru.
Leo tunazungumza una milioni 100. Maana yake kwa takwimu tulizo nazo, Diamond ana 164, Harmonize 118, wewe ndo 100.
Naam.
Maana yake ni kwamba spidi yako ni kubwa sana. Hii inakupa picha gani kwenye industry ya muziki?
Kwanza kabisa muda nawekeza kwenye kufanya kazi zangu unalipa. Unalipa vipi? Maana yake kwamba chakula ninachokitengeneza watu wanakila vizuri na wanaenjoy. So inanipa nguvu ya kuendelea kupush zaidi na inanipa changamoto kwa maana yake hata nyinyi pia mmeona hapa tulipo. Kwa hiyo ikifika baada ya miezi kadhaa au muda fulani inabidi muangalie kwamba imepanda vipi. Kwa hiyo inanipa changamoto ya kufikiria nini naweza kufanya ili muone kama mlivyoona kwamba hii 100 ije 200, 300 na kuendelea. So yeah.
Sawa, ushindani. Mimi nataka kujua kwenye upande wa ushindani. Numbers kwa Marioo inawezekana ni msanii ambaye anapendwa sana kwenye digital platform kwa sababu hata Spotify tunaona wanafanya vizuri sana.
Kweli. Yeah, sure.
Nataka kujua ushindani na kaka zako ambao umewatangulia ambao wanafanya vizuri sana. Changamoto ziko wapi kwenye kutengeneza numbers kwa Tanzania?
Sioni kama kuna changamoto kwa sababu nitakwambia kweli hata wateja wetu ambao mashabiki zetu wa muziki na wenyewe wanaendelea kujifunza kununua muziki kwenye hizi digital platforms ambazo zinalipa. Kwa hiyo kimsingi muziki wetu mtaani umepenya vizuri kwenye taifa letu, lakini watu walikuwa wanafanya njia ambazo hazitunufaishi sisi kwenye kupata mapato.
Kivipi?
Watu wengi walikuwa wasikizi muziki kwenye digital platforms, unakuta mtu ana nyimbo kamrusha mwenzie, kamrusha mwenzie, watu huku mbili, lakini sasa hivi watu wana stream, unaelewa, wanasikiliza muziki ukiwa online na sisi tunapata kitu chochote kitu na numbers naona zinazidi kuwa kubwa. Miaka mingapi nyuma Spotify ilikuwa inaonekana kama ukiingia kama unakanyaga Uingereza, unaona vizuri. Lakini sasa hivi mimi toka mwaka juzi, mwaka jana mimi ndio nimeongoza Spotify, unaelewa? Na watu wengine wameendelea kufanya vizuri kwenye nyakati tofauti tofauti, kwa sababu hata huko kuongoza kwenyewe unaweza mwezi huo ukawa umepiga numbers nyingi, mwezi huo akaja mtu mwingine tunapokezana. So tunawashukuru watu wanavyotusupport kwa kununua muziki wetu kwenye hizo platforms ambazo zinatupatia sisi pesa, kipato ambacho tunawekeza tena umomo kwenye kazi na kuishi maisha yetu. So tunawashukuru sana na waendelee kutusupport.
Madam aliyekuja hapa kutoka Audiomack anasema changamoto ni kwamba mashabiki hawasikilizi kule kwa kulipia kwenye Platinum.
Yeah. Okay.
Wanasikiliza huku kawaida tu, na hiyo inafanya malipo yenu kama kuwa madogo.
Yeah. Kweli.
Kwa upande wako kwa Audiomack umefikisha sasa hivi wasikilizaji milioni 100.
Naam.
Malipo yako unaridhika nayo?
Lakini ndio kinachopatikana. So unajua huwezi jua kuhusu kikubwa kama kipo Kidogo, labda upate kikubwa alafu uje upate kidogo, unasema upata hasara. Lakini kwa sababu kila siku tunakuwa, zamani hata katika huo upande ambao unasema sio Platnumz, watu walikuwa hata hawaingii pia. Sasa hivi wameweza kuingia hapo, kesho kutwa wataingia huko, watanunua, tutapata hela nzuri zaidi. Unaelewa? So mimi nafikiri tuko vizuri na tunashukuru mashabiki zetu na watu wote ambao wanaunga mkono sanaa yetu.
Haya. Leo siku yako special, views, I mean, watu wanaosikiliza milioni 100.
Naam.
Kitu gani cha muhimu ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Ya, mimi nawapenda, nashukuru kwa support. Nafurahi mapokezi mazuri ya albamu yangu ya The Gasan, na niwaahidi vitu vingi vizuri, na nilisema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mavideo kwa sababu album imefanya vizuri, so watu watarajia tu videos noma kabisa. Na ningewaomba kaka zangu na dada zangu tutoke katika mavisualizer sasa, tupige sana machupa ya kushtua watu, tuachane nazo visualizer za simu katikati hivi, zile hazijakaa kitaalamu sana, tuje tuwe machupa sasa.
Okay. Ah, tuache zile visualize. Okay.
Marioo, unaenda kwenye tuzo za Trace, umekuwa nominated, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza pale.
Yes. No.
Kuna Rema, kuna wasanii wengine kutoka Tanzania, Alikiba, Diamond na wengine watatumbuiza pia.
Yeah.
Umejipangaje so far na kuhakikisha kwamba unafanya performance ambayo itaandika historia kwako na kutumia jukwaa la Trace kama nafasi kwa kujiportray kimataifa zaidi?
Nafikiri wakati sahihi, tunashukuru kwa nafasi hii. Yani kwanza hii tuzo kuja Zanzibar kama tumeletewa sisi. So mimi nimefurahi. Unaona, hata kama ingetokea labda sijawa nominated wala sijaitwa, ningepanda zangu boti ningeenda. Unaelewa, ningeforce kwa namna yote kwa sababu imeletwa nyumbani. Lakini nashukuru kwamba nimealikwa, na nakuwa mmoja kati ya watu ambao watakao perform kwenye usiku, na pia nawania tuzo kama mbili, unaelewa vizuri. So ni baraka, so nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaacha alama pale na hatutoki mikono mitupu.
Swali la muhimu liwe hili. Marioo, kuna baadhi ya watu huko mitandaoni wanasema kwamba Marioo mbona ni kama aliharakisha sana kumtambulisha msanii wake, kwa sababu process zote nzuri zinafanyika kwake, lakini msanii wake sasa hivi amemfanya kama video king kwenye video yake na nini.
Yeah. Okay.
Ni nini hasa kinaendelea kwa msanii huyo?
Kwa msanii tayari kuna vitu tu vidogo vilikuwa havijaenda sawa, sio kwa upande wangu, kwa upande wake yeye mwenyewe na management yake. Lakini sasa hivi ishakaa sawa na nafikiri ataachia ngoma very soon na watu wataenjoy muziki.
Ukisema management yake unamaanisha nini? Maana kuna kitu ambacho team
Yeye ako na timu yake nyingine. Unajua mimi mwenyewe ndo kwanza wa moto, unaelewa. So siwezi kufocus 100% kwake.
kwake.
Ni kama doni fulani. Kwa hiyo mimi napambana. Yeye ni kijana ambaye nimependa anachokifanya na support yangu ndogo ameithamini na ameiaminia. So mimi nikamweka karibu na watu sasa hivi wanamjua Stance, wanamzungumzia, anaelewa vizuri, na unaweza kumuona yuko home, lakini unaweza kumuona namna ambavyo anaandaliwa kuwa mtu fulani, unaelewa. So still hata yeye mwenyewe ana feel kwamba yuko sehemu nzuri na amepiga hatua kubwa sana, ndio kitu ambacho nafurahi. Lakini kuhusu Stance anakuja very soon na ana ngoma kali sana, wataenjoy muziki wake na watampenda.
Na kwa mtu ambaye anawaza kama uliwahi kumtambulisha kabla ya kuwa na uhakika wa kumpeleka sokoni.
Huyu atakuwa hajui mipango yangu. Unajua hata Stance namna ambavyo alivyokuja, alikuja kwenye ngoma yangu. Sio kwamba eti tulitoa ngoma yake, yeye alikuja kwenye ngoma yangu. Na ilitokea kama ajali kwenye wimbo wangu ulifungiwa wa ambao unaitwa iPhone.
iPhone user.
So wimbo ambao ulikuwa tayari na au ulikuwa kwenye timing vizuri ni yule ambaye nimekuwa naye. So nikaona kama Mungu anampenda, acha tuende naye humo humo.
Ah, kumbe isingetoka muda ule.
Ilikuwa sio muda wake.
Oh.
Lakini nashukuru kwamba imetoka, watu wameipokea, na unajua zile mapicha manini nini, kwa sababu ni msanii wetu.
Yeah.
Haiwezi kuchukua kinyonge kama mtu fulani kaja kuomba collab ya.
Sahi, sahi.
Kwa hiyo mipango yake iko sawa na very soon Stance anakuja na vitu vizuri.
Sawa Omari.
Yes.
Jana umeposti kuhusu video ya Y.
Naam.
Umeweka figure kwamba umetumia karibia milioni 56 hivi kushoot video.
Yeah. Yeah, na nimekaa vizuri.
Ukiangalia comment za watu pale ni kama wanaona kama wamepigwa kamba hivi ndio maana wanathaminisha.
Na nimekaa vizuri, nimejaribu kupiga mahesabu na Joma leo. Joma akaniambia, "Wewe mbona umeweka hela ndogo sana?" Hebu nielekeze, akawa ananielezea. Ile video kwanza tumeshoot siku mbili. Naelewa vizuri. Kwenye ile video kuna gari G-Wagon mbili ya silver na nyekundu. Zile sio za watu, tumezichukua, sio hazijachukuliwa kwa ajili ya kuendesha, kwa tumezikodi kutoka yard ambayo kila gari pale inalipa milioni 5 pale. Naelewa vizuri, utapiga mahesabu. Fee ya Joma ni kubwa, siwezi kuitaja hapa. Inawezekana ni brand tofauti yenye hesabu nyingine. Kutengeneza zile set kwa sababu vitu tumeshoot ndani yote. Gharama yake noma kabisa. Hapa tuko na mtu anatengeneza set, tunaweza tukamuita akasema. Unaelewa vizuri eh? Wale modo mzee, sio poa.
Stylist bunda lake tunampa, kwa hiyo inaweza kufika hata milioni 60.
Hapo baada ya kukaa na Joma anakwambia figa umeweka ndogo, mlo piga piga ni ngapi?
Kwa sababu Joma nikifanya naye kazi huwa namuita, tunakaa bana Juma, mbona hivi unaiona? Okay, wazo moja mbili tatu, tufanye hivi, moja tufanye hivi. Kwa sababu nafanya kufanya kazi na Joma kwa sababu kijana mwenzangu na tunaelewana. Kwa hiyo tunafanyaje? Okay, sawa. Okay, sasa hapa tumuite stylist, tunamuita. Tumuite mtu wa set, tunamuita. Tunakuwa niko na Joma. Kwa hiyo Joma yeye process zote aliona na aliona namna ambavyo tumetoa mabunda. Na yeye nilimpatia advice yake nikaja kuimaliza mwishoni. So mpaka hesabu nilopiga inafikia karibu milioni 65.
Umezungumzia swala la video visualizer, wasanii kutoa visualizers, ndio? Wewe mwenyewe ndio pigo zako hizo.
Visualizer.
Umetoa video kama kadhaa za visualizers. Why unaanza kukonda?
Nimegundua visualizer zinatia uvivu sometimes. Unaweza kukuta visualizer ukapiga numbers kubwa na nini, hapa nikitoa video nitatoboa, unaelewa. Lakini ukiacha tu ile audio, video lazima ikudai. Unaona? Kwa sababu mimi nimekuja kugundua visualizer kama zinaua industry ya picha, ya video. Video kama tena zinakuja kudharaulika wakati ni kitu muhimu kidogo. So mimi nafikiri tutoe machupa kamili.
Yeah.
Yeah, visualizer hata zikitangulia tutoe machupa.
La mwisho kwangu, juzi umehudhuria kwenye harusi ya Hamisa na Aziz Ki. Nataka wamekuinspire wepi na wewe kuingia kwenye huu mfumo mzee wangu, au wewe bado?
Of course mimi unajua umri wangu au sio? Unaruhusu, lakini vitu ambavyo vimenivutia zaidi pale kwenye ile ndoa, watu walivyopendeza. Vitu fulani kama hivi kidogo vya kidogo dogo, watu walivyopendeza, emotional na nini, Aziz Ki mara analia, unaelewa vizuri. Japokuwa mimi nilitaka, kuna ndoa moja ya babangu mdogo alikuwa anaoa, akalia, babangu alisusa, alimind. Mambo gani haya? Umependeza nini? Kila mtu pale ana furaha, ndio moment ambayo imenivutia zaidi. Lakini kuoa ni kitu jambo la heri, na kwa sababu na mtu ambaye nampenda kwa dhati na tuna mtoto. I'll do.
Inshallah. Inshallah. Asante sana.
Nashukuru. Mungu
Na hongera kwa
Sawa, twende na
awabariki sana.
siku hii.
Alhamdulillah.
Nani nilikuwa namwambia?
Jackie njoo.
Nikwambia
Unawaambia nini mnafiki?
Sisi mwanangu.
nini kuhusu Jackie na Marioo?
Eti.
Ya kweli ndugu yangu. Jackie sogea hapa.
Mwambia.
Jeki
Sogea.
Wabishi sana, unaona?
saiba wangu.
Kitengo cha international
Eti watu wana
Jamaa vipi pale?
kuleta maua airport.
Bana bana kidogo.
tunabanana kidogo, wanaingana.
Safi na mbea sana eh.
Wewe best.